You like the wall of Jericho.
Nikukaribisha ndugu mtazamaji, leo hii nimekuandalia story inayomhusu Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake almaarufu kama Msukuma Masanja. Baada ya mke wa Masanja aka Msukuma Masanja kukutwa na mambo makubwa sana mazito, baada ya yule aliyekuwa katibu wa kanisa la Masanja kudaiwa kwamba alikuwa anatoka na mke wa Masanja, na baada ya kuona kama vile hataweza kudumu na mke wa Masanja kwa sababu ameolewa, akaamua kujitoa uhai, na maneno mengi yakajawa Tanzania, wakacomment Instagram, YouTube, watu wakaongea maneno mengi wakiwa wanataka Masanja achane na mke wake. Lakini Masanja Mkandamizaji ameweza kuonyesha kwamba hasikii maneno ya mtu yoyote wala hafati neno la mtu yoyote kutoka nje ambaye anataka kuingilia familia yake, bali Masanja Mkandamizaji ameendelea kuzidisha upendo kwa mke wake na kudiriki kutamka kanisani kwamba hata akimkuta mke wake anapigwa show na mtu mwingine hawezi kumwacha. Sasa ili kudhibitisha hilo, Masanja Mkandamizaji ameendelea kufurahia na mke wake, na siku ya leo ilikuwa siku ya birthday ya mke wa Masanja, ambapo Masanja Mkandamizaji ameonekana akiwa ana celebrate, ana enjoy na mke wake na akimwimbia nyimbo moja kali sana. Yani ameendelea kuonyesha kwamba hawezi kumwacha mke wake na anampenda kuliko kitu chochote. Sasa kazi kwenu wa Mbeya ambao mlikuwa mnataka Masanja amwache mke wake, imekula kwenu, kwani Masanja haonyeshi dalili yoyote ya kuchukizwa na kile kitendo ambacho kiliweza kufanywa na katibu wake, bali yeye anachofanya anaendelea kumpenda mke wake. Na hapo mbele nitakuwekea clip, utaona jinsi ambavyo Masanja alikuwa anamwimbia mke wake wakati wa birthday party.
You know, I'll be right beside you, like the wall of Jericho.
Mimi leo na neema tu.
They don't know, they don't know, they don't know what's going on. Bona kisu, bona kisu, bona kisu, my baby boo.
Kwa hiyo mnaniacha.
I'll be soldier for you. I'm guessing the time you go through.
Nenda leta simu yako umshike mume wako.
You should know I got.
Nafikiri ndugu mtazamaji umeweza kujiona jinsi ambavyo Masanja amemwimbia mke wake na kuonyesha upendo kwamba anampenda hata kama kuna skendo ilitokea hivi karibuni. Je, wewe umejifunza kitu gani kutoka kwa Masanja Mkandamizaji baada ya kutokea skendo kama hii, lakini akafumba macho na akamsamehe mke wake na upendo ukaendelea kama kawaida? Nafikiri utakuwa unajifunza kitu kikubwa kwake kwamba ujifunze kusamehe na kusahau, kwa sababu hata Mungu mwenyewe anasema kwamba tusamehe na kusahau, na anasema kwamba samehe 7 mara 70. It doesn't matter ni tukio gani ambalo limekukuta kutoka kwa yule mtu ambaye amekukosea. Basi ndugu mtazamaji, usiache kusubscribe kwa updates kali kibao ambazo zinakuja.